Kutoka Ulaya hadi hapa nyumbani na ni katika kaunti ya Kilifi, makala mwaka huu ya mashindano ya gofu ya Magical Kenya Open ya wanawake yameanza rasmi hii leo katika uwanja wa Vipingo, kaunti ya Kilifi. Jumla ya wachezaji 108 wanashiriki mashindano haya ambayo wanapambania kitita cha euro 300,000. Mwanaspoti wetu Hilary Anekia amekwisha kuweka hema ndani ya Vipingo na hii hapa taarifa yake.
Naam, nimejaajaa hapa katika kozi ya Vipingo, kozi ya gofu ya Vipingo, kaunti ya Kilifi, ambapo shughuli nzima ya mashindano ya kinadada ya Magical Kenya Ladies Open imeanza rasmi leo hii siku ya Alhamisi, ikiwa ni siku ya kwanza. Kumbuka kwamba tuna wachezaji kutoka kote ulimwenguni ambao watakuwa wanashindania taji hili ambalo lilishindwa mwaka jana na Aditi Ashok wa India. Wakati huo huo, kumbuka kwamba tuna Wakenya watano ambao watakuwa wanaipeperusha bendera ya Kenya. Majina yao halisi Naomi Wafula, Mwasi Nyanchama, Chanel Wangari, Kelly Geshaga na vile vile Jacqueline Walter. Napozungumza na wewe sasa ni kwamba wanne wale washacheza wakiwa ni pamoja na Chanel Wangari amecheza, Kelly Geshaga nimemwona sasa hivi ameshacheza, Naomi Wafula alicheza hapo awali na vile vile wale wengine aliyecheza ambaye hajacheza kufikia sasa ni Jacqueline Walter ambaye atakuwa anajitosa ulingoni kuanzia saa 7 dakika 16 hivi ambazo labda zimetimia, na atakuwa anajitosa vile vile kuweza kujiunga na wenzake kuona iwapo watafanya vyema kuliko mwaka jana. Kumbuka kwamba Naomi Wafula mwaka jana ndiye alikuwa Mkenya ambaye aliweza kufanya vizuri zaidi. Tunatarajia kwamba labda mwaka huu wale wengine ambao ni wachanga kwake Naomi Wafula wataweza kufuata mtindo huo huo na kupita ile hatua ya mchujo baada ya siku kama mbili hivi. Ndio taswira jinsi mambo yalivyo. Bila shaka nitaendelea kupiga kambi hapa nikuletee yale yanayojiri punde yanapojiri wakati wa taarifa zetu majirani ya saa 1 na saa 3.